All right, here's another interesting story that you need to pay attention to. Now, you may call it a natural phenomenon, but to a clan in Elgeyo Marakwet, the Kapchebugus clan, lightning is their forefather and, get this, an in-law. It even offered the clan a daughter as a wife to foster the relationship between lightning, yes, lightning, and the clan. Mercy Kandie met the elders who narrated the special relationship between the Kapchebugus and lightning.
To many, the flash of lightning and the roar of thunder is an indicator that the rain is nigh. But like a tale out of the fiction books is the story of the Kapchebugus clan, a clan who believe that lightning is part of their forefathers. Yes, you heard right, and that the lightning lives in River Mon and got married to one of their daughters.
Na wanasema hiyo radi inafanana aje?
Na kama wewe tu, sio ile mnasema kwa historia ati waya imekutana na waya. No, ni mtu. Nyinyi mnasema kwa hivyo kwa history ati yo vile inalia namna hii ati waya au nini? Waya mara wanasema ati hii choto baridi na choto wiko moto wanakutana ndio wakapiga hiyo ni radi. Radi. Hata usiku hapa ukitembea utakuta anafanya nini? Anya soache limit.
Utakuta radi anafanya nini?
Ukienda hapa usiku unakuta yeye anafanya analisha ng'ombe yake hapa.
Radi analisha ng'ombe yake.
Hapa nje hivi.
It's a story that has been passed on through generations. The first man whose daughter got married to the lightning was called Kapchebugus. The Kapchebugus daughter and the lightning bore a son who came to the family's rescue during the dry spell.
Sasa huyu mama na mzee wanakaa, anasema sijui hii ng'ombe atakula nini. Ilikuwa kuko yao wanatoa kwa hapa kwa radi, mtoto ya radi hivi katoko hivi.
Mtoto alizaliwa na radi?
Hii mtoto ya mtoto yake alikuja nyumbani kwa nyanya yake.
Alikuwa anaishi wapi huyo mtoto hiyo?
Anatoka mtuni hapa mahali kwao hapa mtuni, si mimi namwambia wewe saa ile kama
Na mtoto ni msichana.
Akaleta ukali chenye hata ukikula ishi. Hata nyama ililetwa chenye hata ukikula haiwezi kuisha. Mpaka yeye aseme nyewe ngoja nirudishe.
Young girls are not allowed to idle around River Mon. They might be taken in as wives by the lightning.
Mimi nataka kujua kabla sijateremka chini.
But I'm safe, they say. The lightning is aware I'm doing the story.
Sitaki kuolewa hapa sana sahi.
During the clan rituals that are performed beside River Mon, only men with firstborn daughters are allowed.
Na hata zamani ilikuwa kama si watoto, unaenda kuta hapa, ukienda mchana saa 7 tembea tu polepole bila kuongea, utaona mwanamke ya radi anakaa huko kwa mawe iko hapa, anaangalia nguo yake, uchawi, anafanya hivi. Na kuifanya unaona anaingia kwa maji.
Anaingia kwa maji.
For this particular day, the elders have gathered to solve a land dispute, so we are lucky to get the Kapchebugus story from the horse's mouth, the clan elders themselves.
Shangazi hiyo yangu ni kitinda mimba kwetu. Saa ile nilipozaliwa niliambiwa hii shangazi yangu ungepata pande hii. Ilikuwa ameenda kwa radi. Mimi naambia kukaa namna gani? Mlikaa namna gani mpaka napeana shangazi yangu mrembo kama hii kwa radi? Ati alipotea tu.
It's not been a smooth relationship between the Kapchebugus clan and the lightning after the then forefathers developed pride. But recently, the elders tell me the men in the clan were offered a wife, a daughter of the lightning. The deal is that one waits beside the river, then the girl will be given to them. But no one has gathered enough courage.
Hajawahi Hakuna mtu alienda mtoni kuchukua, watu wanaogopa. Anasema nikipiga kofi labda atafanya pambana kama mimi.
Before we leave, the elders say they have to bless us, so we wait.
Logoi. Anene. Loke. Lagoi. Chakibwa. Wolono. Chebugus. Inanyi. Kinyoru.
And as the story continues, it is the optimism here that one day one man will be brave enough to go and wait by the river and wait for the promised wife, or rather marry the daughter of lightning. So if you're a man looking for a hot girl, perhaps it's time to visit the Kapchebugus clan if you can handle the heat from the daughter of lightning.
Chanik tugul.
Mercy Kandie, KTN, Elgeyo Marakwet County.
That's definitely one for the end of year show reel. You should have seen how worried Mercy Kandie was that she'd be married by the lightning. Definitely a great story there. And we are chock full tonight with stories like that. And we move from there.